Fataki za kilele cha uzinduzi wa manifesto ya muungano wa Azimio-One Kenya tayari ya baadhi yaliyoahidiwa yamezua hisia.
Our textile industry was killed through liberalization. When then they brought mitumba, it killed all our textile industries. Our people are only wearing clothes coming from outside the country. They have been worn by people who are dead.
Raila ambaye jana alisema halengi kuwaondoa wafanyabiashara wa mitumba katika kuimarisha viwanda vya humu nchini, wapinzani wake wanaona tofauti.
Amelelewa kwa utajiri na ufalme, hawezi elewa ni kwa nini watu wa Kenya wanavaa nguo ya mtumba. Kabla mtumba haijakuja, wazee walikuwa wanatembea hapa na viraka, hungejua suruali ilikuwa ya rangi gani.
Wanadharau watoto wa Kenya na wananchi wa Kenya kwa sababu wa kuvaa mtumba. Tunaambia huyo mzee wa kitendawili, sio watu wote wa Kenya ambao wazazi wao walikuwa vice president. Sio wote ambao wazazi wao walikuwa na hela ya kununua nguo mpya.
UDA inaongea maneno ya biashara venye zitakuwa, tunaongea maneno ya ukulima, tunaongea maneno ya kutafuta ajira kwa vijana wetu, lakini hao wengine wachana nao, wako na taswisi, na ndio unaona wanazindua manifesto usiku.
Hata hivyo, Odinga amepuuzilia mbali madai hayo akisema kuwa na mpango madhubuti wa kuhakikisha kuwa sekta ya viwanda vya humu nchini inanawiri.
So what I was talking about mitumba yesterday, I did not say we want to kill mitumba business. No, we promote. There will be, after the production starts, there will be these other products coming out of the manufacturing, which these people will be able to take and actually sell, market into our country. Mitumba business is not a dead-end business. It's actually creating employment to so many of our people. We don't want to kill it.
Kinara huyo wa Azimio ametoa ufafanuzi huo wakati wa uzinduzi wa kitabu cha chama cha wenye biashara Kenya KNCCI kinachoongozwa na Richard Ngatia. Kitabu hicho kinalenga kuboresha biashara na mazingira ya kufanya biashara.
Us then we feel confident that in the next government, there are things that will be taken. He's spoken about the tax regime. He's spoken about how he's going to reduce taxes, and by so doing, that means that Kenya Revenue Authority would be able to expand and scale, and so that people can be able to pay and not choke just a few companies.
KNCCI imepiga jeki azma ya Odinga kuwa rais wa tano wa taifa kwa kuahidi kumuunga mkono. Joel Chacha, K24 TV, Nairobi.